Leo tumefanya ziara kutembelea maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Tumeanza na kata ya Guta na sasa tupo kata hii ya Namula, hususan kwenye kijiji hiki cha Kalukekere. Na lengo la ziara hili ni kuja kuona maendeleo ya zao la pamba. Kama nilivyosema Guta na hapa narudia tena, tumekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bunda ambaye amepata dharura na ameshindwa kuja, lakini sisi tupo kwa ajili ya kumwakilisha, na lengo ni kuangalia maendeleo ya zao la pamba. Zao la pamba ni moja ya mazao ambayo tunategemea kwa maana ya mazao ya biashara katika wilaya ya Bunda, na liko lengo la mkoa la kuzalisha tani 30,000 kwa maana mkoa mzima wa Mara, lakini sisi wilaya ya Bunda tumepewa katika hizo tani 30,000 sisi pekee yetu tunapaswa tuzalishe tani 20,000. Sasa mnaweza mkaona mzigo wa namna gani huo, kwa maana ya kwamba tuna karibu asilimia 67 ya pamba yote ya mkoa wa Mara ambayo tumewekewa lengo inabidi itoke wilaya ya Bunda. Kwa hiyo maana yake ni mzigo mkubwa, tuna mlima wa kupanda, lakini kwa hali ambayo tunajionea nafikiri mzigo huo tunauweza, na sisi wilaya ya Bunda huwa tunasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na sisi ndio Wanyamwezi wenyewe. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, nachukua fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yote kupitia bodi ya pamba imeendelea kutoa miundombinu mbalimbali na misaada ya kuhakikisha kwamba zao la pamba linaendelea. Mfano mzuri ni matrekta ambayo serikali imeweza kuyatoa ili ilimie hususan wakulima wa zao la pamba shilingi 35,000 tu kwa eka moja, na kwa kweli imesaidia sana. Lakini serikali haikuishia hapo. Wakimaliza matrekta yakimaliza kufanya kazi ya kulimia mazao ya pamba, trekta haiwezi kukaa bure tu. Serikali ni sikivu, imeridhia pia serikali kwamba mazao mengine pia wananchi wanaweza kulimiwa kwa bei hiyo hiyo ya 35 kwa eka moja, lakini yaliletwa hususan kwa ajili ya zao la pamba. Lakini vile vile serikali inatoa viwadudu ambavyo vinaendelea kutumika kama kipindi hiki cha kunyunyuzia ili kuhakikisha kwamba basi uzalishaji wetu unakuwa ni wenye tija. Kwa hiyo moja ya lengo ya ziara hii pia ni kuwasihi wakulima kujitahidi kunyunyuzia dawa kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wetu, lakini pia kwa kufuata maelekezo ya wale wakulima waliofanya vizuri kwenye mashamba haya ambayo tunaita mashamba darasa, likiwemo hili la Bwana Daniel Ngaga ambaye kwa leo ni mkulima, lakini tunatambua vile vile ndio mwenyekiti wetu wa kijiji cha Kalukekere. Amekuwa ni mfano bora. Nachukua fursa hii kupongeza sana ndugu mwenyekiti, na naamini kwamba wakulima wengine pia watajifunza kupitia wewe. Nimesikia vile vile ombi lenu la kupatiwa droni. Niseme tu tunashukuru serikali, wilaya ya Bunda tumepewa droni 5. Faida mojawapo ya droni ni teknolojia ya kisasa, ina uwezo wa kunyunyuzia dawa kwenye eneo kubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni kuahidi tu na nitoe maelekezo kwa mkaguzi wa pamba kwamba wiki ijayo inaanza Jumatatu, basi droni ziweze kuletwa wapi hapa Kalukekere. Mmefanya kazi nzuri ya kulima na sisi lazima kama serikali tuwaunge nini? Tuwaunge mkono. Lakini tumepita kwenye mashamba mengine tumeona wenzetu wameanza kutumia teknolojia ya molasses ambayo inavuta wale wadudu au wale wadudu ambao wanasababisha nini? Uzalishaji wa wadudu ambao ni waharibifu. Kwa hiyo nafikiri na sisi pia Kalukekere ni vizuri tukaitumia. Lakini tumepita maeneo mengine tumeona pia wanapanda alizeti vile vile. Alizeti ni mmea ambao kwa sababu ya rangi yake vile unavutia nini? Baadhi ya wadudu. Kwa hiyo hata kuwaua inakuwa rahisi, wakienda pale wananyunyuzia na inakuwa hawashambulii nini ile pamba yetu. Kwa hiyo na sisi tujifunze vile vile tuweze kuitumia. Kwa hiyo teknolojia ziko nyingi, ziko hizo za drone kwa maana kunyunyuzia, ziko molasses na nyingine zote kwa ujumla wake. Kwa hiyo niendelee kuchukua fursa hii kuwasihi wakulima kuendelea kutumia hizo njia nzuri kuhakikisha kwamba tunazalisha pamba yetu kwa tija. Lakini vile vile nitoe wito kwa watu wote, ama wawe wafanyakazi wa serikali ama wananchi ambao kwa sababu moja au nyingine wanajipanga pengine kuhujumu viwadudu. Ni wasi tu wasifanye hivyo kwa sababu serikali ina mkono mrefu. Wakifanya hivyo watakamatwa na sheria itachukua mkondo wake. Tunatambua namna ambavyo serikali huwa hairuhusu kuona kwamba basi miundombinu hiyo inahujumiwa. Hapa Kalukekere ni mfano, mwenyekiti anafahamu, wako watu wameshawahi kuiba hata simenti na kwa bahati mbaya sana walileta hapa, lakini walikamatwa kwa haraka sana. Kwa hiyo niombe sana viwadudu hivi vitumike vizuri sana Kuhakikisha kwamba haviibiwi wala havihujumiwi. Lakini kwa kampuni ambayo inasambaza viuadudu hasa Alliance, tujitahidi tuhakikishe basi viuadudu vile vinafika mashambani au kwenye maeneo husika ambako wananchi wapo, na tusifikishe mbali na maeneo ya nini na maeneo ya wakulima, ili wakulima waweze kupata kwa urahisi na waweze kutumia vizuri. Naomba nirudie tena, ni wakati sasa wakulima wetu kulima kisayansi, kulima kwa tija na kulima kufata maelekezo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa, sio kwenye kilimo, tuna maeneo mengine, masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya barabara, lakini kwenye kilimo pia hajatuacha nyuma, likiwemo zao hili la pamba. Kwa hiyo tuiunge mkono serikali kwa kufanya vizuri. Nirudie tena kumpongeza Bwana Daniel Ngaga na wakulima wengine ambao wamelima vizuri, na ni matumaini yangu kwamba wakulima wengine basi hapa Kalukekele na maeneo mengine watajifunza kwa wenzetu hawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.